Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani Joe Biden aanza kazi akisisitiza kushughulikia janga la korona. Mkuu wa shirika la afya WHO amepongeza tangazo la Marekani kuendelea kushirikiana na shirika hilo. Umoja wa Ulaya unasema una wasiwasi kuhusu kuendelea kwa unyanyasaji wa wanasiasa na wanaharakati wa kiraia nchini Uganda. Haujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, utakuwa nami kwa dakika 30 zijazo kukuletea habari kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni. Na hivi leo basi tunaanza taarifa zetu hapa Washington kwa taarifa ambayo ni kuu kabisa. Rais wa Marekani Joe Biden na makamu rais Kamala Harris wanaweka msisitizo mkubwa katika siku yao ya kwanza ofisini hivi leo kuhusu majibu ya serikali kuu kwa janga la virusi vya korona. Biden anatarajiwa kuzungumziwa kuhusu mipango ya utawala na hatua nyingine zinazohusiana na mapambano dhidi ya COVID-19. Wote Biden na Harris watapewa maelekezo na timu yao inayosimamia masuala ya virusi, ikiwemo habari kuhusu hali ya sasa ya mpango wa kutoa chanjo unaofanyika kote nchini. Hadija Riami anasoma ripoti kamili. Naam, basi baada ya muda mfupi tutamleta Hadija Riami kwa ajili ya kutuelezea kuhusu taarifa hiyo, lakini habari kubwa. Shukrani sana. Basi nampisha Hadija Riami hivi sasa aweze kutueleza kuhusu mkakati huo wa Biden na Harris.
Biden na mkewe Jill pamoja na Harris na mume wake Doug Emhoff walianza siku ya leo kwa kushiriki katika sala kwa njia ya mtandao iliyoandaliwa na Washington National Cathedral. Saa kadhaa baada ya kuapishwa, Biden ambaye alihudumu kwa miaka 8 kama makamu rais wa kiongozi wa zamani Barack Obama alitia saini amri kadhaa za kiutendaji na hatua nyingine za kiraisi.
Including requirements as it relates to how we treat people and healthcare and other things.
Miongoni mwa hatua hizo ni kuirejesha tena Marekani katika shirika la afya duniani, kujiunga tena katika mkataba wa hali ya hewa wa Paris na kubadili marufuku ya Trump kuhusu kuingia nchini kwa watu kutoka nchi kadhaa za Kiislamu na kuzindua juhudi za serikali kusukuma masuala ya usawa wa rangi Marekani, kuboresha ulinzi kwa watoto wanaoingia nchini kinyume cha sheria na kutoa changamoto kwa Wamarekani kuhusu wajibu wao wa kuvaa barakoa ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona.
I'll give you a package of these orders. And the third thing, which I'm going to do while you're all here, is the commitment I made that we're going to rejoin the Paris Climate Accord as of The president wrote a very generous. So what I'm going to be doing, I'm proud of today's executive actions. I'm going to start by keeping the promises I made to the American people.
Kwa hivyo nitakachofanya, nina furaha kuwa leo nitachukua amri za kiutendaji.
A long way to go. These are just executive actions.
Nitaanza kwa kutimiza ahadi ambazo nilitoa kwa watu wa Marekani.
They are important, but we're going to need legislation for a lot of the things we're going to do.
Tuna safari ndefu. Hizi ni hatua tu za kiutendaji, ni muhimu, lakini tunahitaji sheria kwa mambo mengi ambayo tunafanya.
And the first order I'm going to be signing here is relates to
La kwanza kabisa nitatia saini hapa suala linalohusiana na COVID, na kama nilivyosema, inatakiwa kila mtu avae barakoa.
COVID, and it's requiring, as I've said all along, where I have authority, mandating masks be worn, social distancing be kept on federal property and interstate commerce, et cetera.
Kutokaribiana nako kutekelezwe kwenye majengo yote ya serikali kuu na sehemu nyingine na kadhalika.
And this is the first.
Therese Addington, manusura wa COVID, Biden anasema utawala wake utatoa chanjo kwa watu milioni 100 katika siku 100 za kwanza za utawala wake.
I'm not sure that he can do it.
Sina uhakika kwamba anaweza kuitimiza ahadi hii, lakini nina matumaini kuwa walau atajaribu.
Rais mpya anapendekeza mpango wa ahueni wa dola trilioni 1.9 kwa ajili ya kufufua uchumi ambao uliathiriwa na janga. Frank Bill, mshauri wa masuala ya fedha kutoka North Carolina, anakubaliana na hatua hiyo.
Inevitably, we're robbing Peter to pay Paul, so eventually it's all going to come, but right now there's enough stimulus to rob.
Kwa hakika, unafahamu, tunachukua kutoka kwa Peter kumlipa Paul. Hatimaye yote yanakuwa ni yale yale, lakini hivi sasa kuna mpango wa kufufua uchumi.
Kuhusu suala la uhamiaji, Rais Biden haraka alipeleka pendekezo bungeni la miaka 8 kuelekea katika kupatiwa uraia kwa takriban wahamiaji milioni 11 ambao hawana nyaraka halali humu nchini.
There are people who are feeding us right now, picking our crops, working our construction.
Watu ambao wanatulisha hivi sasa, unafahamu, wanavuna mazao yetu, wanaofanya kazi za ujenzi, wote hao ni wahamiaji, ndio wafanyakazi, na wataijenga nchi yetu hivyo hivyo kama walivyokuwa wakifanya tangu siku ya kwanza.
Those are all immigrant jobs. And they will be building this country the same way that our country has been.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Kumradhi kidogo kwa hitilafu ya matangazo yetu wakati tunafungua. Basi hivi sasa tunaendelea na habari nyingine. Wanasiasa, viongozi na wananchi wa serikali mbalimbali za dunia kwa upande wao kwa ujumla wamefurahia kuapishwa kwa Joe Biden Kwa rais wa 46 wa Marekani pamoja na makamu wake Kamala Harris. Mara tu baada ya kuapishwa, Biden amerudisha Marekani katika makubaliano ya Paris juu ya mabadiliko ya hali ya hewa na kuanza kutoa amri za kiutendaji kubadili sera za ndani na kimataifa za aliyemtangulia Donald Trump. Abdu Shakur Abud amefuatilia taarifa hii na hapa anatueleza matarajio ya dunia kutoka utawala mpya hapa Washington.
Today is no time to waste. Get to work immediately.
Hatua ya kwanza aliyochukua rais mpya wa Marekani Joe Biden mara tu baada ya kuapishwa kwake Jumatano ni kurudisha Marekani kwenye jumuiya ya kimataifa kwa kutia saini amri ya utendaji wa kujiunga tena na mkataba wa Paris juu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema anatarajia kufanya kazi pamoja kufungua ukurasa mpya wa uhusiano na ushirikiano kati ya Ujerumani na Marekani.
Es gibt einfach mit Präsident Biden einen viel breiteren Raum von politischer Übereinstimmung.
Kuna uelewano mpana zaidi kuhusu makubaliano ya kisiasa pamoja na Rais Biden.
Wenn Sie sich allein die
Ukitazama amri za kiutendaji alizotia saini jana, unaweza kuona kwamba tunaweza kufanya kazi tena pamoja kuhusu WTO.
Executive Orders, die gestern unterzeichnet wurden, anschauen, dann sehen Sie doch, dass wir in der WHO wieder zusammenarbeiten können, dass wir im Pariser Klimaabkommen wieder zusammenarbeiten können, dass wir über Fragen
Tunaweza kufanya kazi kuhusu makubaliano ya Paris na hata pengine tuna mtizamo sawa juu ya masuala ya uhamiaji.
Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel kwenye ujumbe wa Twitter amewapongeza Biden na Harris akisema huu ni wakati wa kurudisha tena nguvu za fikra na kufufua uhusiano kati ya pande mbili. China nayo imeeleza matumaini ya kurudisha uhusiano wa mwelewano na maridhiano kati ya mataifa haya makuu ya dunia. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje wa China Hua Chunying amesema baada ya mivutano na matatizo ya miaka kadhaa, wananchi wa Marekani na China wanastahiki mustakabali mzuri wa ushirikiano.
那么，中国驻美使馆也收到了出席拜登总的确，过去一段时间呢，特别的不容易。
Nimeona Rais Biden akitaja mara nyingi neno umoja, na mimi ninadhani hilo bila shaka ni jambo ambalo uhusiano kati ya Marekani na China linahitaji.
我想，经过 那些非常困难和不 平凡的时光之后呢，我们都值得拥有。
Huko Mashariki ya Kati, Israel imeeleza kwa wakati mmoja matumaini na wasiwasi kutokana na kwamba utawala wa rais wa zamani Donald Trump ulitoa ushirikiano wa kipekee na mkubwa kwa Israel, huku utawala wa Biden umeahidi kuwa na mtizamo wa usawa kuhusiana na ushirikiano katika Mashariki ya Kati na kurudisha msaada kwa Wapalestina na kufanya kazi kufufua mazungumzo ya amani. Msemaji wa kundi la Hamas Hazem Qassem amesema ana matumaini utawala mpya utaanzisha njia ya kisiasa mpya katika kanda nzima na kurekebisha makosa ya kihistoria yaliyofanyika dhidi ya Wapalestina. Rais wa Iran Hassan Rouhani amefurahia kuondoka kwa Donald Trump na kurudi kwa utawala wa sheria kwenye White House.
اگر برگردند عمل کنند به تعهدات، ما هم به تعهدات خودمون عمل می‌کنیم.
Mpira hivi sasa uko upande wa Marekani. Ikiwa watarudi katika kufuata sheria, sisi tutatekeleza ahadi zetu.
ترامپ مرد، زندگی سیاسیش تمام شد و برجام زنده موند.
Trump ameondoka na siasa zake zimekufa, lakini JCPOA iko hai.
Viongozi wa nchi za Afrika kwa ujumla wameeleza katika ujumbe wao wa pongezi kuwa na matumaini ya kufunguliwa ukurasa mpya wa ushirikiano kati ya Marekani na bara la Afrika. Waziri mteule wa mambo za nje wa utawala mpya Antony Blinken akizungumza siku moja kabla ya kuapishwa kwa Biden amesema wanataka kufanya kazi na washirika wake wote kote duniani na kufufua diplomasia Marekani kuweza kukabiliana na changamoto zilizopo hivi sasa. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Wakati hayo yanajiri, mkuu wa shirika la afya ulimwenguni WHO leo amepongeza tangazo la Marekani kwamba itaendelea kushirikiana na shirika hilo katika masuala ya afya, akisema kuwa ilikuwa siku njema kwa WHO na afya ya dunia nzima.
The role of the United States, its role, global role, is very, very crucial.
Mchango wa Marekani duniani ni muhimu sana, na ninatuma salamu zangu za shukrani na pongezi kwa Rais Biden na makamu wake Harris na kwa watu wote wa Marekani. Asante Rais Biden kwa kuheshimu ahadi yako ya kushirikisha ujumbe wa Marekani katika WHO, na asante kwa nia yako ya dhati kujiunga na COVAX na kusaidia kufikia vifaa vya kupambana na COVID-19. Katika ripoti yangu Jumatatu kwa bodi ya wakurugenzi nilisema kwamba ni lazima tufanye kazi pamoja kama familia moja kuhakikisha chanjo kwa wafanyakazi wa huduma za afya na makundi mengine yaliyoko hatarini katika nchi zote wakati wa siku 100 za utawala wako mwaka 2021.
Haya yote yanajitokeza baada ya mshauri mwandamizi wa Rais Joe Biden kuhusu COVID-19, Dr. Anthony Fauci, Alhamisi kutangaza Marekani kuanza tena kusaidia WHO baada ya kushutumiwa vikali na utawala wa Trump. Katika habari nyingine, Umoja wa Ulaya unasema una wasiwasi kuhusu kuendelea kwa unyanyasaji wa wanasiasa na wanaharakati wa kiraia nchini Uganda baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika wiki iliyopita. Katika taarifa yake, baraza la mawaziri la EU limetoa wito kwa serikali kuimarisha mashirika yake ya usalama, kuchunguza tuhuma na unyanyasaji na kuwawajibisha wanaohusika na ukiukwaji huo. Mawaziri wa EU wanasema kufunga internet kumevuruga kazi za waandishi wa habari na wafuatiliaji wa uchaguzi na washikadau wengine waliotakiwa kufuatilia uchaguzi mkuu nchini Uganda. Kwa siku ya 8 mfululizo, majeshi ya Uganda yanaendelea kumzuia kutoka nyumbani kwake mjini Kampala Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, ambaye amekuwa mpinzani wa rais wa miaka mingi Yoweri Kaguta Museveni katika uchaguzi wa Januari 14. Lakini Bobi Wine anatajwa nchini Uganda kuwa mfano kwa vijana, sura ya mabadiliko nchini humo, na matumaini yao yanatajwa kuwa nguzo kuu katika uboreshaji wa mfumo wa demokrasia. Kennedy Wandera ana taarifa zaidi.
Robert Kyagulanyi Ssentamu, kwa jina la nyumbani Bobi Wine, mwenye umri wa miaka 38, mwanamuziki na sasa mwanasiasa, amejitosa katika siasa za Uganda baada ya kutumika kwa miaka 5 kwa mbunge wa Kyadondo Mashariki. Lakini sasa si mbunge na ishara zote zinaonyesha kuwa huenda asiwe rais kipindi hiki, lakini ujasiri wa kumkabili na kuonekana tishio kwa rais wa miaka mingi wa Uganda Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni kunatajwa kwa msukumo wa aina yake. Umaarufu wake umetokana na nyimbo zake, umaarufu huo ukiwa na lengo la kumng'oa Museveni madarakani. Je, angeweza? Wafuatiliaji wa siasa za Uganda wanaeleza kuwa hata kama alipiga ukuta awamu hii, Bobi Wine angali anaonekana kuwa mhimili katika nia ya raia wa Uganda kutaka mabadiliko.
Wengi walikuwa wanataka mabadiliko. Kivipi? Walikuwa wanataka uongozi mpya, na walitarajia na walijitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuleta uongozi mpya nchini ambao kwa kweli umekuwa ni chachu hasa kwa vijana. Kwa namna moja ama nyingine, vijana wengi walikuwa wakiongelea swala la kwamba wengine hata tangu walipozaliwa wamekuta uongozi mmoja wa cheo cha juu. Kwa hiyo kila mtu alisema hapana, lazima tufanye mabadiliko, na sisi vijana ndio wa kuanza na haya mabadiliko kwa kuchagua kiongozi wa juu mwingine na tofauti.
Kyagulanyi amepata umaarufu nchini Uganda hasa miongoni mwa vijana kwa kuendeleza msukumo wa kuyaboresha maisha yao ikiwa angekuwa rais, kwa kupunguza kero la ukosefu wa ajira, na alitoa ahadi ya kuzalisha kazi nusu milioni katika kipindi cha miaka 2 afisini, kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa uwekezaji na kunawiri viwanda. Hilo sasa huenda lisifikike. Ipi hatima ya huyu kijana aliyekulia katika mtaa wa mabanda wa Kamwokya, hata kama hatakuwa bungeni?
Atabaki kukimiliki chama cha NUP, huku tukiangalia kwa nafasi kubwa za uongozi kwa sasa, NUP imechaguliwa kwa kishindo, wamepita mpaka katika ngazi ya vijiji. Yeye kutokuwa katika madaraka yoyote ama kutokuwa katika cheo chochote, sidhani kama ni hoja kubwa, lakini tunaangalia wafuasi wake wapo katika sekta mbalimbali, ndio wapo, na hao ndio watakaofikiria na watakaofuata mwongozo wake ama mwongozo wa chama.
Kutokana na ujasiri wake alifikika kwa urahisi kwa vijana wengi wanaomuona kama sura ya mabadiliko, na kutokana na kufikika huko ameliteka jiji la Kampala kwa wingi wa kura. Je, hata kama yeye ni sura ya upinzani nchini Uganda, atawezaje kudumisha nafasi hiyo na kuongeza umaarufu wake nje ya bunge? Wa siasa nchini humo wanaeleza kwamba Robert Ssentamu Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine ni mfano ambao utaendelea kuigwa na vijana nchini Uganda, hata japo hatakuwa katika bunge jinsi alivyokuwa hapo nyuma, wala hatakuwa rais. Wanaeleza kwamba vijana wana mtu ambaye wanaweza kumwangalia kama yule atakayewapa mshawasha wa kusonga mbele. Nikiripotia idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka jiji kuu la Uganda, Kampala, mimi ni Kennedy Wandera.
Shukran sana Kennedy Wandera. Tunaingia katika mapumziko kidogo. Baada ya ujumbe huu tutarejea kwa habari zaidi kutoka hapa VOA Swahili, Washington DC. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na habari nyingine nyingi zaidi. Katika sehemu yetu ya pili vile vile tutakuwa na habari za burudani. Endelea kutuangalia.
Kose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ama kwa hakika hutojuta na matangazo ya VOA Swahili. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka hapa VOA Swahili, Washington DC. Japo kuapishwa kwa Joe Biden kama rais wa 46 wa Marekani kunakuja wakati ambapo nchi za Afrika Mashariki zinashuhudia kudidimia kwa uchumi kutokana na janga la virusi vya korona. Lakini wengi wana matumaini kwamba Biden atainua ushirikiano wa kibiashara kati ya Marekani na nchi za Afrika ya Mashariki. Nampisha Uba Abdi kutuarifu zaidi. Na baada ya dakika chache basi nitamleta hapa Uba Abdi kwa ajili ya kutuelezea zaidi kuhusiana na yale ambayo ametuandalia, nini hasa watu wa Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla wanasema kuhusiana na kuapishwa kwake Biden. Haya ni matangazo ya VOA Swahili kutoka VOA hapa Washington DC. Kama nilivyokudokeza hapo awali kwamba tutakuwa na taarifa za burudani, kaa tayari, tutakupasha zaidi. Usiondoke kando ya televisheni, lakini vile vile tutakuarifu habari mbalimbali ambazo zinaendelea katika ulimwengu. Naam, kumradhi kidogo kwa matatizo kidogo ya kiufundi ambayo yanatukabili, lakini kaa tayari naendelea kutuangalia pale pale ulipo katika televisheni yako, usiondoke. Tutarejea baada ya muda mfupi kukupa habari zaidi ambazo zinajitokeza katika pembe yote ulimwenguni. Basi tuingie katika habari zaidi za kiulimwengu.
Mashambulizi mawili ya mabomu ya kujitoa muhanga yameua watu 23 na kujeruhi wengine zaidi ya 50 katika soko moja mjini Baghdad nchini Iraq. Hili ni shambulizi la kwanza kutokea tangu Januari mwaka 2018. Hakuna kundi limedai kuhusika na shambulizi hilo. Mashambulizi ya kujitoa muhanga yamepungua sana mjini Baghdad tangu kundi la wapiganaji la Islamic State liliposhindwa nguvu mwaka 2017. Baadhi ya watu waliojeruhiwa katika shambulizi hilo wapo katika hali mbaya, na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani amesema kwamba huenda idadi ya vifo ikaongezeka. Mmoja wa wafanyikazi wa kuchimba madini waliokwama chini ya mgodi katika mji wa Qinsha, mkoa wa Yantai nchini China, amefariki. Wachimba madini wamekwama chini ya mgodi kwa wiki moja sasa baada ya mgodi huo kuporomoka. Waokoaji wanaendelea na shughuli ya kuwaokoa watu hao 21 waliokwama chini ya mgodi, japo 11 pekee ndio waliofikishiwa chakula na dawa. Wawili kati yao wanaripotiwa kuwa katika hali mbaya ya afya. Maafisa mjini Shanghai, China wameanza kuwaondoa watu kutoka sehemu ya Bund baada ya watu watatu kugunduliwa kuambukizwa virusi vya korona. Idadi kamili ya watu wanaohamishwa kutoka sehemu hiyo haijatolewa, huku maafisa wakianza shughuli ya kupima watu katika juhudi za kuzuia mlipuko wa virusi hivyo sehemu hiyo. Watu wawili kati ya waliogunduliwa kuambukizwa virusi vya korona katika sehemu hiyo wanafanya kazi hospitalini na ni majirani. Mtu wa tatu alikaribiana nao. Watu wamesafirishwa kwa mabasi na kupelekwa hotelini. Baadhi ya barabara zimefungwa.
Na moto mkubwa umetokea katika kiwanda cha kutengeneza chanjo cha kampuni ya Serum kilichokuwa kinajengwa nchini China. Serum ndiyo kampuni kubwa zaidi duniani ya kutengeneza chanjo. Maafisa wamesema tukio hilo halitaathiri utengenezaji wa chanjo dhidi ya virusi vya korona. Kampuni ya Serum inatengeneza mamilioni ya dozi za chanjo dhidi ya virusi vya korona kwa matumizi ya ndani ya China na nchi zingine zenye kipato cha chini duniani. Chanjo hiyo ilifanyiwa utafiti na chuo kikuu cha Oxford kwa ushirikiano na kampuni ya AstraZeneca. Kampuni hiyo vile vile inajitayarisha kuanza kutengeneza chanjo iliyofanyiwa utafiti na kampuni ya Marekani ya Novavax.
Naam, basi bila shaka Ubabdi yuko tayari kabisa kutuarifu yale yanayojitokeza kule Kenya, ambapo anaandika kwamba japo kuapishwa kwa Joe Biden kama rais wa 46 wa Marekani kunakuja wakati ambapo nchi za Afrika Mashariki zinashuhudia kudidimia kwa uchumi kutokana na janga la virusi vya korona, lakini wengi wanayo matumaini kwamba Biden atainua ushirikiano wa kibiashara kati ya Marekani na nchi za Afrika Mashariki. Hebu tuitazame taarifa yake.
Akiwa katika ziara nchini Marekani mwaka jana, Rais Uhuru Kenyatta alisema nchi za Afrika zinahitaji ushirikiano wa kibiashara wenye manufaa bora kwa pande zote mbili kati ya Afrika na Marekani. Hata hivyo, dalili ni njema kutokana na matamshi atakayekuwa waziri mpya wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akisema kuwa Marekani itafanya kazi na mataifa mengine kwa ukaribu kutatua matatizo yanayoikabili dunia.
We need to be working with other countries. We need their cooperation.
Michael Ogwanda, mtaalamu wa siasa na uchumi, anasema kuwa utawala wa rais anayeondoka Donald Trump haukutilia maanani ushirikiano wa bara la Afrika, jambo ambalo utawala wa Biden utabatilisha.
Hii ni nafasi muhimu sana ili Africa i-benchmark na America, na sio tu kubenchmark na America ili peleka watu kule kutafuta pesa ama kuendelea na masomo, lakini mimi ningeomba ama kusii President Biden asikubali tu twende kwa nchi yake, lakini akubali ili investors wenye wako America waje Afrika na waweke industries na waboreshe uchumi ili watu wapate kazi hapa nyumbani ili wasikwende kule.
Biden anapoanza rasmi majukumu yake ya urais, Wakenya wengi wanahisi kuwa utawala wake utakuwa kama wa Rais Barack Obama na huenda bara la Afrika likanufaika pakubwa.
Kwa hakika tukiangalia uongozi na sera ambayo kwamba anaiuza Bwana Joe Biden, tunaona kwa kuwa huenda mambo yakawa mazuri kwa Afrika, na zaidi ni kwa sababu ukimwangalia Biden anavyozungumza, anavyoangazia watu, utakuta anataka kutia watu ndani kuliko kuweka nje kama alivyokuwa akifanya Bwana Trump.
Afrika inaweza faidika sana kwa upande wa the trade policies ambazo ana propose. Tunajua sana katika nchi ambazo ziko na deni kubwa ya China ni zinatoka Afrika, na Joe Biden na proposal zake anasema kukuwe na fair trade, na hii approach yeye anaichukua in international approach. Anaomba nchi zingine ziweze kuhimiza China iweze kuwa na fair trade practices ambazo hata hiyo inahusika sana na loans ambazo nchi za Afrika zimechukua. Kwa hivyo kutakuwa na mtazamo mpya sana katika uongozi wa Joe Biden tunatarajia.
Na japo Rais Joe Biden anatarajiwa kuangazia masuala ya ndani ya Marekani kwanza, wadadisi wanasema jambo muhimu katika uhusiano wa Marekani na bara la Afrika ni mkataba wa biashara huru AGOA ulioanzishwa na unazoziruhusu nchi za Afrika kuuza bidhaa kwenye soko la Marekani bila ya kutozwa ushuru. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Kazi nzuri Ubabdi. Wakenya wanaotaka kusafiri kwenda Sudan Kusini hawatapata viza tena wakati wakiwasili Juba, hatua inayoongeza maombi ya viza kwa njia ya mtandao na ubalozi kwa lengo la kuongeza mapato. Waziri msaidizi wa mambo ya nje ya Sudan Kusini Deng Durdeng amesema utaratibu wa e-visa utahakikisha ukusanyaji mapato kwa wanaoomba na uwajibikaji. Huu ni utaratibu wa kawaida. Ubalozi wa Nairobi utatoa visa kwa wale wanaohitaji kuingia Sudan Kusini. Kutakuwa pia na e-visa watakazopata kwa njia ya maombi ya mtandaoni. Kwa hiyo ni utaratibu mpya sio tu kwa raia wa Kenya. Desemba mwaka jana, wadau kadhaa wa Sudan Kusini walitoa wito wa kufanyika uchunguzi katika mamlaka ya anga baada ya kutolewa ripoti kwamba shirika hilo halikuwa linapeleka fedha zinazopatikana kutoka uwanja wa ndege wa Juba kwa mamlaka mapato ya nchi.
Fedha hizo ni pamoja na makusanyo ya gharama za uhamiaji katika uwanja wa ndege kutokana na visa zinazotolewa wakati wa kuwasili. Japo kuapishwa kwa Joe Biden kama rais wa 46 na kumradhi, tutaangalia taarifa nyingine ambayo tunaelekea kule Somalia. Kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani nchini Somalia waliokuwa wakitoa mafunzo kwa vikosi vya nchi hiyo kumezusha wasiwasi juu ya usalama na uthabiti nchini humo. Lakini maafisa wa Somalia na wachambuzi wanaeleza kuwa nchi hiyo bado itategemea nguvu ya jeshi la anga la Marekani dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab. Tuitazame taarifa hii inayoelezwa hapa na Patrick Nduwimana.
Waziri Mkuu wa Somalia Mohamed Hussein Roble na maafisa waandamizi wa Wizara ya Ulinzi katika serikali yake walitembelea kambi ya jeshi la anga ya Baledogle kusini mwa mji mkuu Mogadishu kuwashukuru wanajeshi wa Marekani kabla ya kuondoka katika taifa hilo la pembe ya Afrika. Mogadishu ina matumaini kuwa msaada wa kijeshi utaendelea hata baada ya wanajeshi kuondoka. Waziri wa habari wa Somalia Osman Dube anasema anatarajia kuona Marekani ikiendelea kutoa msaada wa kijeshi baada ya wanajeshi wake kuondoka wiki hii.
Waxaan aaminsanahay in ciidamada raristooda iyo kala beddelkooda uu yahay farsamo ee aanu ahayn mabda in
Tunaamini kwamba kuondoka kwa wanajeshi wa Marekani sio suala la maamuzi ya kudumu wala si mwisho wa ushirikiano wa ulinzi wa kijeshi, lakini ni mambo ya kawaida ya kiufundi.
kaalmadii Maraykanka ee ciidamada iyo amniga iyo militariga inuu Maraykanku ka baxayo meesha, laakiin inay tahay uun
Ushirikiano wetu na Washington umeimarika katika miaka iliyopita kwenye maeneo mbalimbali na tuna matumaini ya kuendelezwa kwa misaada kwa kiasi kikubwa.
Msaada wa ulinzi wa Marekani kwa Somalia, hasa katika mashambulizi ya anga ambayo yalilenga viongozi wa Al-Shabaab na mikusanyiko, kwa kiasi kikubwa imepunguza mashambulizi ya kushtukiza yaliyokuwa yanafanywa na wapiganaji wa Al-Shabaab dhidi ya walinzi wa amani wa Kiafrika nchini humo na wanasiasa wa Somalia. Hakuna matarajio ya kusitisha mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani ambayo yanapangwa na Marekani nje ya Somalia. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya usalama wanaamini kuondoka kwa wanajeshi wa Marekani kutawapa fursa wanamgambo wa Al-Shabaab kuanzisha tena mashambulizi dhidi ya malengo ya kimataifa. Abdisalam Gulaid ni naibu mkurugenzi wa zamani wa upelelezi Somalia.
Soomaalida keliyana maahan, waxaan isleeyahay ciidamada AMISOM laftooda caqabad weynay kala kulmi doonaan in Maraykanku baxo, sababtoo ah
Ikiwa hakuna mbadala wa haraka, kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani hakutoathiri tu vyombo vya usalama vya Somalia, hasa kikosi cha uongozi cha Danab ambacho kilipewa mafunzo, lakini pia walinda amani wa Umoja wa Afrika nchini ambao walitegemea sana nguvu za jeshi la anga la Marekani katika ngome za Al-Shababu kusini mwa nchi.
awoodda ay ka siiyaan dhinaca hawada ciidamada Soomaaliyeed la dagaalanka Al-Shabaab, khaas ahaan goboladan koonfurta, waxaan isleeyahay caqabad weyn iyo hoos u dhac weynaana ku imaan doonaan isleeyahay bedelkeeda uma jeedo.
Kufuatia kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani kabla ya uchaguzi wa rais na bunge wa mwezi ujao, wasiwasi wa usalama umeongezeka. Mbunge mkongwe wa Somalia Mohamed Omar Dalha anasema msaada wa kimataifa lazima udumishwe.
Dhinaca argagixisada waa la dagaalan heer caalami ah. Soomaaliya keliya dhibaata kuma aha. Dhinaca argagixisada waa la dagaalan heer caalami ah.
Ugaidi sio tu tishio kwa kanda zima, ni tishio la dunia ambalo linahitaji majibu ya kimataifa ili kuziba pengo linaloachwa nyuma. Ni matumaini yetu kwamba rais mpya wa Marekani atasahihisha jukumu la usalama la Washington nchini Somalia.
Takriban wanajeshi 700 wa Marekani waliokuwa nchini Somalia wanatarajiwa kuondoka nchini humo mwisho wa mwezi huu. Hata hivyo, wizara ya ulinzi ya Marekani imesema wengi wao watapelekwa katika nchi jirani na huenda wakapewa majukumu ya operesheni za mpakani. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran sana mtazamaji. Hivi leo basi hatutakuwa na makala ya burudani. Muda wetu umekwenda mbio kweli kweli, na bila shaka Harrison Kamau atapata muda zaidi kwa ajili ya kupekua pekua na kukuandalia mengi zaidi ili uweze kupata katika burudani katika kipindi kijacho wiki ijayo. Lakini kwako wewe ambao umechelewa kidogo kujiunga nasi, nikudokeze kidogo tu habari kuu tulizokuwa nazo siku ya leo. Ni Umoja wa Ulaya unasema una wasiwasi kuhusu kuendelea kwa unyanyasaji kwa wanasiasa nchini Uganda. Lakini Wakenya wanaotaka kusafiri kwenda Sudan Kusini hawatapata visa tena wakati wakiwasili Juba, hatua inaongeza maombi ya visa kwa njia ya mtandao na ubalozini kwa ajili ya kukusanya mapato. Lakini vile vile pongezi zinaendelea kumiminika kwa ajili ya rais aliyeapishwa jana hapa Marekani, Joe Biden na makamu wake Kamala Harris. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote tuonane tena kesho.